What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am currently in Kamukuywa. Kamukuywa is, I'll call it my home. Huku ni nyumbani sasa. You know, just to tell you, nilikuwa nimesimama hapa kidogo najaribu kuangalia hiyo project yangu. I've been doing this project, by the way, for the last, I will now call it 1 year, and it has been an amazing journey. So nilikuwa nimesimama hapa kidogo, mzee fulani anatoka huko chini akapita hapa ananiuliza, baba, you know people from this side they call young men baba. So he called me and said, hii boma yako ulitoa wapi huyu engineer? This house is very amazing. Lakini alikuwa anaongea na Kiluhya. Anasema, huyu engineer mimi nilijua ulimtoa mbali, pia mimi namdanganya tu, sasa hapa ni kwangu. By the way, who will deny associating na such a nice place? Building a home is beautiful. Look at that wall. Wall limetokea vizuri. Look at that house, very amazing. Our house in Kamukuywa has stood out, and it has, for those who know construction wanajua hii nyumba ilitokea sana na it will take time kukua, kuzeeka. Unajua unaweza fikiria tumeimaliza jana, but tumemalizana na hii nyumba mambo ya last year. So we are here currently on this amazing journey. Tuko hapa. So I'm currently the owner of this home, but it's just a light joke mwana. Kwetu ni huko Butere. I am working on this project and it has been amazing. Unaona sahii tunajaribu kupaka rangi. Safari ya ujenzi iko na changamoto sana sana. Lazima uende pole pole. Our client here sahi pia yeye ana, someone will sit down one day and say, ai, huyu client alikuwa na pesa. But that is not the case. Ni ile tu hali ya kujikaza, kila siku akipata kidogo anafanya, akipata kidogo anafanya. I'm glad today is around. Maybe hata ni feature gari yangu. I want that car, hiyo gari yake ndio ikuwe featured na hiyo nyumba itokee vizuri. So this is our wall as you can see. Ukiangalia hapa ni ukuta yetu ndio hiyo hapo. This is the face. Tumejaribu tu kujenga perimeter wall. We are securing her a nice home. So we are here, warangi ako hapa kuhakikisha gate yetu inapakwa rangi vizuri. I think one thing that I'm going to advise before aeke rangi kamili, hii gate ni kama atarudia primer kidogo. Primer inasaidianga kuavoid rust. I think ule welder akifanya hapa, si unaona hapa ni mabati haikufikia vizuri, so it's better niambie huyu time akishasugua hii gate arudie primer ndiye aweke rangi kamili. If you are doing your nini mambo ya chuma nje, just remember to put that. Sawa sawa. So tuko hapa kwa safari ya ujenzi, tunaifanya polepole and it has been an amazing journey. Wacha nisimame hapa so that our client can see this well. Najua client pia with the time ukipata pesa tutafanya, hata ungejikaza tu saa hii hizi mawe zipakwe transil so that zikuwe shiny venye nyumba yetu ina shine. Sawa sawa. I always tell people that when you build right, it may look expensive during that time, but with the time you will be satisfied. You will get what I always call value for money. Sawa sawa. So it's always good that when you are planning to start your project, you try your level best to get value for money. In a way, if you do it right, hakuna place utaanza kuregret, kwa sababu utakuwa unakaa hivi unaona results za pesa yako na ikuume sana. Sawa sawa. So this is our home. You look at that, that is our amazing house. Hii nyumba unaweza fikiria imemalizika jana, but si hivyo. Ni nyumba tulijenga some time back na bado niko hapa kwa mambo ya ujenzi. And since I'm still here kwa kufanya hizi kazi ndogo ndogo, unaona sahii tunapaka rangi. This is the wall. Tumefanya perimeter, sasa hata tunapaka rangi. People always think that mimi lazima ukuwe na millions of money to call me on your project. I think you are wrong. I will probably come and work on what you have. We have a house we are doing in Malindi. It's a semi-permanent house. I think I'll be going there after Easter so that I also give you a video and just remind you that I always work on every project. Approach tu ndio inaweza kuwa ngumu kidogo, kwa sababu kama wa Malindi nimemjengea na ameridhika kufikia saa hizi kwa sababu amefurahia.
But I've never been on that site. Ni watu tu natuma, napeana direction hii, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, and I once told you that I have specialized my people. Mi najua when to send who and who to go at what time. Sawa sawa. So this is our amazing gate, ndio hiyo ina our amazing home. Turning, na angalia hii ground, they are trying to levelize, wafanye landscaping. I will only advise that as they do this, wahakikishe tu ukifanya landscaping, mambo ya maji lazima uweke akilini. Hata tukijenga nyumba yako, mambo ya maji sisi tunaweka akilini, and that is why we always raise our foundation. Hii nyumba tuli raise foundation yake mpaka mtu alicomment kwa video za kwanza kwanza nikifanya foundation, "Why are you obsessed with raising people's house in terms of foundation?" But look at the results. Our house 6 months down the over almost a year now down the line, mawe ziko fresh, hazipandwi na maji ati maji inapanda kwa nyumba. Sawa sawa. So it's a beautiful journey ongoing here. Gate ndio hiyo tumeinstall, ndio hiyo perimeter wall tunajaribu kupaka rangi just to ensure that this home is beautiful. Look at our amazing house. If you're planning to build your house, I think our client here can serve as an example, kwa sababu unaona venye hiyo nyumba ni tamu. Alafu client ako huko ndani, gari yake imesimama hapo. You can imagine you have such a home. Gari ndio hiyo, nyumba yako ndio hiyo, nini ingine unatafuta kwa hii maisha? This is my dream life. Niko na nyumba but inafikanga mahali unaanza kutamani vitu, na look at that amazing house. And it costed our client some money. And also, it's also good that we keep updating people. And for me, I will tell you one thing. If you are planning to build your house, please, please, usiangalie cost. Usikuje hapa usema, "Isaac, nataka hiyo nyumba ya 4.5." Maswali zenye nafaa ukuwa unajiuliza, "Isaac, hiyo nyumba ulijenga na nini?" So that I tell you material. Unaenda unanunua material, una compile material area yenu. Tulijenga hii nyumba simiti ikiuzwa around 800. Sasa hii simiti ni 950. We, jana umenunua simiti pesa ngapi? 950. Sasa unaweza expect kama huyu alijengea 4, 4, 4, 4.5, wewe yako ujenge same house na 4.5? It can't be the case because I will nimeulizwa swali hapa na watu. Haya, let me just calculate. For example, the number of cement that was used on this house, I want to give you an example. From foundation to wall plate, we used 152 bags. Then plastering, we used 230 bags. Then tiling, we used 80 bags. Mnaona hiyo ni simiti ngapi zimetumika hizi, si ndio? Yani from foundation to wall plate, alafu saa ya plastering tukatumia 230 bags, alafu nini tukatumia 80 bags. Now, the reason why I always tell people that the cost of your house depend on the cost of material in your area. Sasa ona hii simiti peke yake, hii nyumba ndio ifike mahali imefika, tulitumia almost 500. Unaona hii ni 462. So mnaona from foundation to nini ilikuwa 152 and you saw the videos, right? And then tukanunua 230 plastering the entire house. Na ni client alikuwa ananunua, si Isaac's Insights. Ni client alikuwa ananunua. Hata hapa hizi marangi nini, yeye ndiye ananunua mwenyewe, so si ati mimi ninasema kitu haiko. And then plastering akanunua 80 bags, and, I mean tiling, kuweka tiles huko ndani yote na around the house we used hata I think ilipita 80 penye tulitoka nje juu ndani peke yake na hapa mbele ndio ilikuanga hiyo 80, but tuseme tu hata ikiwa 90, but wacha tuacha hapo. But this is 462. Now you can see the price difference saa hii ni 150, so to multiply tu na 150, unaona tofauti kwa simiti peke yake imeenda 69 300, right? Vitu zingine zimechange cost. Sasa you can imagine if cement alone ina change na hiyo hizo vitu zingine cost kama imechange, hiyo itakuwa na impact gani kwa nyumba at the end of the day? So we always say that the cost of any house depend on the cost of material in that area. I always touch that each and every day. And for me, I like it specifically when I visit this place because we are using this home as a case study.
Wewe ukianza kupingana, tunakupatia namba ya client, unamuongelesha. For example, maybe I should give the breakdown of this house kidogo tu. From foundation to wall plate, it was at 900 that time. Saa hii wenye wanajenga zinakuja 1.05 if I'm not wrong. Wenye wanajenga nyumba hii size saa hii inatoka 1.05. Ile time ilikuwa inatoka 850, 900. Sawa sawa. And then pia as unaendelea, roofing ya hii ilichukua 700. I said 650, but lazima tuweke miscellaneous ikuwa 700. Roofing ndio inachezea hapo bado, but pia we have little changes because things are changing. And then we did plastering. Plastering of this house took around 800 also, 8 860. Madirisha na grills na kila kitu, it took around 350. And then tiles ilichukua between 350 and 400 that time because of the size. And this is a standard 3 bedroom house, sawa sawa. And then vioo ilichukuanga I think 72,000 or something, hizi vioo mnaona. So you can see those little things ndio zina determine the final cost of a house, sawa sawa. So we are here. I will continue talking about construction and I will continue informing you that look at our walls. Mnaona zikikunywa maji kweli? And you people, are you aware this is the headquarter? Huku Kamukuywa ndio headquarter ya mvua. Hata saa ukiangalia juu inataka kuanza, iko karibu kuanza. So it tells you something that if you do your foundation right, it might be expensive. Foundation inakuanga very expensive sana sana sana, but ukifanya vizuri, mawe inabaki tu imeshine hivi siku zote. Hata ukikuja hapa kama kumenyesha, kwa sababu ingekuwa inakunywa maji, mambo ingekuwa tofauti tofauti. However, it is always expensive to build with me, hasa hapo kwa foundation. Hata client wangu anajua, wale wenye nafanyia kazi wanajua. Tukifika kwa murram na hardcore, mimi sinanga urafiki ati nianze kubembeleza, kwa sababu hakuna haja nikubembeleze saa hii alafu nyumba yako ikishaisha, mtu akiangalia ukuta anapata ukuta imekunywa maji. Sisi lazima tukufanyie kazi, tuinue foundation, tukoroge hiyo nyumba. Unaona hii foundation hii ya hii nyumba, look. Unaona venye inatoshana? Look at that foundation. Unaona? Na impact yake ni gani? Ukuta inabaki imekauka siku zote. Sawa sawa. So we are saying that in construction, costing of your house depends on a lot of things. However, it's very important that you spend that extra coin, that 1 shillings, that 2 shilling, that 4 shilling, lakini uifanye right so that at the end of the day itakuwa fulfilling. Wewe nani anafikiria huyu client hapa bado anang'ang'ana? Unaona hii landscaping yenye inafanyika hapa ikishaisha vizuri, nyasi pandwe imee vizuri, this place will be amazing. It will be a dream home for most of us. So pia mimi nyinyi nawaambieni, wherever you are, you can reach out, we can do your project. Mkitukaribisha venye tulikaribishwa huku, sisi tutakuwa tunakuja kila saa kutumia tu nyumba yenu kuonyesha watu that it is possible that you can build your house. Huyu client ni living example ya mtu alijenga kama hayuko na nyumba yake ikawa right. Ndio hiyo tunaendelea. Si mimi nafanya, I think ni kijana wake wa kazi tu ameambia afanye hivi. So what for me I can only advise ya kumwambia sasa lazima uangalie maji inatembea aje, because that is all about landscaping. Lazima ujue maji itatembea aje, kila kitu itatembea aje, very essential. Sawa sawa. So we are here. Timu iko hapa, huyu anapaka rangi ni mtu wangu, huyu ni fundi wangu, ule mmoja, one of the best fundis by the way. Tuko hapa kuhakikisha client wetu kama ako na kitu anataka, hii warrant ni ya 24 years. Ni warrant ya 24 years. Ndugu zangu, kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you for always supporting Isaac's Insights. Thank you for giving me noble opportunity to work on your projects. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you, God bless you.